Taarifa kutokea katika Mahakama ya Kimataifa ya Afrika ya Watu na Haki za Binadamu, ambapo kwa siku ya leo imetoa hukumu nne dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambazo hukumu hizo ni kesi ambazo zilipelekwa kama maombi na Watanzania wanne ambao wapo katika magereza tofauti tofauti. Kesi ya kwanza ilikuwa ikimuhusisha Idi Kiture. Huyu amefungwa miaka 30 katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Asili yake ni Morogoro, ambapo alishtakiwa kwa kosa la kufanya kitendo cha kubaka na akakutwa na hatia ambayo imemfanya awepo katika gereza hilo la Ukonga, na alileta maombi katika Mahakama ya Afrika akiomba kwanza kupewa fidia kwa kipindi chote ambacho amekaa gerezani, lakini cha pili anadai kwamba wakati wa uendeshaji wa kesi yake hakutendewa haki kwa sababu alipitia hatua zote ikiwemo hukumu ya kwanza kutokubaliana nayo, akaenda kwenye mahakama kuu kukata rufaa, lakini ikatupiliwa mbali, na akaenda kwenye mahakama ya rufani pia ombi lake hilo likatupiliwa mbali. Kwa hiyo alikuja katika mahakama hii akiomba ahueni kwanza ya kesi yake ifutwe kwa sababu anadai kwamba haikufuata misingi ya haki ya kisheria, hasa kwenye kumpa haki zake kama binadamu. Katika shauri hili Mahakama ya Binadamu na Haki za Watu Afrika iliamua yafuatayo. Kwanza ni Idi Ture apewe fidia shilingi 300,000, lakini maamuzi yote yaliamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahakama hii imejiridhisha kwamba yalifuata misingi ya sheria na haki za binadamu, hivyo hawawezi kutengua au hawajatoa maelekezo yoyote kuhusiana na hukumu hiyo. Kwa hiyo ataendelea kutumikia tu hiyo miaka 30. Lakini kesi zingine zilizobakia hapa ni tatu, na hizi kesi washtakiwa wake wote walileta maombi na wapo magereza tofauti tofauti wakisubiria hukumu ya kunyongwa itekelezwe dhidi yao kwa sababu walikutwa na hatia ya kufanya mauaji kwa kukusudia. Wa kwanza ni Masudi Said Selemani ambaye yeye yupo katika gereza la Mtwara, na yeye alileta maombi akieleza kwamba uendeshwaji wa kesi yake ya kumtendea haki, na akaomba fidia mbalimbali zikiwemo za fedha kwa mahakama hii, lakini pia akilalamikia kwamba amehukumiwa kunyongwa, kitu ambacho kinamwathiri kisaikolojia na vitu kama hivyo, na kueleza kwamba mahakama za Tanzania hazikumtendea haki wakati wa usikilizwaji na uwasilishaji wa kesi zake mahakamani, ambapo upande wa serikali ulifafanua kwamba ilipitia michakato yote hadi mahakama ya rufaa na mahakama kuu kabla ya kukutwa na hatia hiyo, ambayo pia hiyo hukumu ambayo ilitolewa alikatia hukumu na alipewa nafasi ya kukata hukumu na kusikilizwa, lakini mwisho wa siku majibu hayakuwa tofauti na ambavyo yeye alitaka iwe hivyo. Kwa hiyo mahakama hii pia ilieleza kwamba imepitia shauri hilo na imejiridhisha kwamba mahakama za Tanzania ambazo zilisikiliza shauri hili la Masudi Suleiman hadi kukutwa na hatia na kuwa huko Mtwara zilifuata taratibu za kisheria na haki za binadamu, hivyo hukumu yake inabakia kuwa hivyo hivyo. Hiyo ya kuathirika ya kisaikolojia imeamuru kwamba apewe fidia shilingi 300,000. Kwa hiyo ataendelea kutumikia adhabu hiyo. Lakini kwenye adhabu pia mahakama hiyo imeelekeza kwamba serikali ya Tanzania ndani ya miezi 6 inapaswa kubadilisha sheria ya kunyonga hadi mtu kufa, yani kifo cha lazima, kwa kuwa inaenda kinyume na sheria za haki za binadamu na sheria za kimataifa. Hivyo imetoa miezi 6 kwa ajili ya kurekebisha swala hilo, na Masudi anapaswa kuwa mnufaika na hiyo, kwa maana itungwe sheria nyingine alafu akasomewe hukumu nyingine ambayo hiyo hukumu sasa itakuwa haina kunyongwa mpaka kifo. Kesi ya tatu inamhusu Godfrey Gabias pamoja na Elias Ndimba ambao wao wapo gereza kuu la Lindi. Pia wapo gerezani wakisubiria adhabu yao ya kunyongwa mpaka kufa, yani kifo cha lazima kutekelezwa. Waliomba maombi kadhaa mahakamani, huku wakihitaji pia mahakama hii ya Afrika ya Watu na Haki za Binadamu ielekeze serikali ya Tanzania iwaachie kwa sababu ya kutokuridhishwa na namna ambavyo mwenendo wa shauri lao lilivyoenda. Lakini pia hawa walitaka kesi yao ianze kusikilizwa upya, lakini pia wapewe fidia, na wakilalamikia kufungwa hicho kifungo ambacho kinapelekea wao wanyongwe na sio kifungo cha maisha na vitu kama hivyo. Kwenye hukumu na yenyewe pia mahakama ilijielekeza na kueleza kwamba kwenye fidia kwa sababu ya hiyo kudai kwamba wameathirika kisaikolojia na nini, wapewe shilingi 300,000. Lakini pia kwenye namna mchakato wa kesi Mahakama hii imejiridhisha kwamba mahakama zote za Tanzania ambazo zilisikiliza shauri hili kuanzia mwanzo hadi mwisho zilitenda haki ya kuwapa nafasi ya kujieleza, lakini pia kufanya hukumu ambayo haikuacha mashaka kupitia ushahidi ambao ulitolewa mahakamani ukawakuta na hatia. Hivyo wataendelea kutumikia adhabu ambayo itaamliwa na mahakama za Tanzania baada ya kubadilisha adhabu ya kifo ndani ya miezi 6 na kutunga sheria ambayo itatoa adhabu mbadala tofauti na kuwahukumu kunyongwa. Kesi ya mwisho ilikuwa ikiwahusu Chacha Jeremia pamoja na wenzake. Hawa wako gereza la Butimba, Mwanza. Hawa kesi yao ilikuwa nzito kidogo, sababu historia ya kesi inaonyesha kwamba kwenye kijiji ambacho wao walikuwa wanaishi kuna mtu alifariki. Baada ya kufariki wakahisi kwamba amelogwa, wakamfata bibi ambaye wanahisi kwamba ndiye ambaye amemloga huyo marehemu. Kwa yule bibi alivyosikia anafatwa, akawa nyumbani kwake, wakamchukua, wakamvua nguo, wakamweka kwenye majani makavu, alafu wakamchoma moto. Kwa hiyo hiyo kesi ilisikilizwa, mwisho wa siku akakutwa na hatia, wakawa wamefungwa. Kwa hiyo wako Butimba na wanasubiria kunyongwa. Na baada ya hukumu hiyo kutoka, sasa wao wameiomba mahakama hii kwamba serikali ya Tanzania kwanza kwa hukumu hiyo iwalipe fidia, lakini pia kesi yao isikilizwe upya, wakidai kwamba hawakutendewa haki kwenye usikilizwaji. Mahakama hii sasa baada ya kusikiliza shauri hiyo imeamuru kwamba Tanzania irekebishe kwanza kifungu cha hukumu hiyo na itunge sheria mpya ambayo itaendana na sheria za kimataifa na kuondoa kabisa kipengele cha kunyonga mpaka kufa ndani ya miezi 6, na hukumu itangazwe upya baada ya kusikiliza au kutoa hukumu upya juu ya mashtaka yalikuwa na wakabili, na ndani ya miezi 3 haya mashtaka yote yatangazwe gazetini kwa namna gani ambavyo sheria hiyo mpya imewahukumu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya ambayo yamejiri mahakamani kupitia hizo kesi 4 ambazo Tanzania inaonekana kwamba imefanya vizuri kwa kufuata sheria kwenye namna ya kutekeleza hukumu zake, hasa hizo za mada pamoja na hiyo moja ya jinai ya ubakaji. Nje ya mahakama tumezungumza na wakili Sudi. Huyu ni wakili wa kujitegemea ambaye alikuwa na mteja wake hapa, anaeleza.
Kwa majina mimi naitwa wakili Emmanuel Sud, ni wakili mwandamizi wa Mahakama Kuu ya Tanzania, lakini vile vile ni wakili ambaye amesajiliwa kwa ajili ya kuapia mbele ya mahakama hii ya haki za binadamu na watu, lakini ni mhadhiri vile vile wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino Tanzania.
Wa hizi hukumu 4 zilizotoka, status yetu kwenye utendaji wa haki katika mahakama zetu tunaupima kwa namna gani, kwa namna ambavyo umeziona hizi hukumu zimeamliwa? Lakini bi yake pia tumeona kesi karibia nyingi kama sio tatu ni za mada kesi. Tafsiri yake nini kwenye maamuzi ya kesi za mada kesi kwenye mahakama zetu kulinganisha na kesi?
Tukichukulia kwa maamuzi yaliyofanyika leo, manake kwa kiasi kikubwa mahakama hii imeonyesha kuridhishwa na mwenendo wa kesi zilivyoendeshwa na mahakama zetu za ndani ya nchi. Kwa hiyo kama mahakama hii imeridhika na sisi wote tunaiamini, basi manake ni hatua kubwa kwamba kesi zinaendeshwa kwa mujibu wa utaratibu, kwa sababu kama ungekuwa hajafuata utaratibu kwa haya maombi yote ambayo yameletwa hapa na mawakili, pengine mahakama hii ingeweza kuwa na uamuzi tofauti na kile ambacho kimeamuliwa leo.
Na kwa nini zinakuwa za mada ndio zinakuja mara nyingi hapa?
Kesi za mada kwa sababu unajua hukumu ya mada kwa mahakama zetu za kawaida na kwa sheria zilizopo sasa, maanake mtu anahukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo kama mtu amehukumiwa kunyongwa, ni watu wachache sana wataridhika na hiyo. Kwa hiyo ni lazima watafute avenue yoyote au watafute namna yoyote ya kuja kujaribu angalau kwenye mahakama hii waone kama ile adhabu inaweza ikapungua kidogo. Na ndio maana watu wengi ambao wamekuwa wakihukumiwa, wamekuwa wakipata hukumu ya kunyongwa wamekuja kwenye mahakama hii kwa ajili ya kujaribu kuona kama angalau inaweza ikafutwa au inaweza ikapunguzwa. Na kwa mfano meona kwamba mahakama imeamuru kwamba waondoe kile kifungu kinachozungumza habari ya kunyongwa. Kwa hiyo wengi wanakuja kwa ajili ya kujaribu kutafuta angalau hukumu ambayo ni ya chini kidogo kuliko ile ya kunyongwa.